Ali hai. Naomba uilete sauti yako kwetu kwa njia ya neno lako lililofunuliwa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Naomba utusemeshe kwa lugha nyepesi sana na utupe uwezo wa kusikia na kuelewa na kuona unayotaka tuone unapotusemesha, na kutuweka huru nafsi zetu, miili yetu na roho zetu na hatima zetu, na kutufanya tuwe wale uliotaka tuwe. Neno lako likatubadilishe tufanane utukufu uliotaka tukufanane katika majira haya, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi chukua Biblia, daftari na kalamu tukapate kulisikia neno la Mungu. Na kufundisha somo linasema toba ya kuondolewa uovu ulioondoa haki ya mema yako. Toba ya kuondolewa uovu uliokuondolea haki ya mema yako. Hii ni Jumapili ya tatu nikifundisha hili somo. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Alisema kuna uovu unaweza kumwondolea mtu haki juu ya mema Mungu aliyomkusudia. Uovu unaweza kumwondolea mtu haki juu ya mema Mungu aliyokusudia. Sema wapo watu wengi waliopoteza haki zao juu ya mema yao na hawajui kwamba walishapoteza haki zao juu ya mema yao. Wanaendelea kuomba haki juu ya mema Mungu aliyowakusudia au aliyowaahidia. Hawajajua uovu wao umewaondolea haki yao. Wamejikwaa, wameghafilika kwenye kujikwaa kwao au kwenye kukosea kwao kukasababisha kupoteza haki waliokuwa nayo juu ya mema yao. Nikasema na wengine wamepoteza haki ya mema yao kwa kuyahalifu mapatano waliopatana na Mungu wakiwa katika nyakati ngumu. Walipopatana na Mungu katika nyakati ngumu, kwamba Mungu ukinitoa katika shida hii nitakutumikia, nikitoa katika shida hii nitaweka. Waliweka nadhiri, walipatana na Mungu. Mungu akawa mwaminifu kwao, lakini wao wakapoteza uaminifu kwenye mapatano waliopatana na Mungu, na kwa sababu hiyo wakapoteza haki juu ya yale mema yaliyotokana na mapatano yao waliopatana na Mungu. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Amen. Sasa leo naendelea kipengele kingine. Leo naendelea kipengele kingine. Uovu unapoondoa haki ya mema ya mtu, mtu huyo anapoteza uwezo wa kuyapata mema aliyokuwa amekusudiwa. Inarudia. Uovu unapoondoa haki ya mema ya mtu, mtu huyo anapoteza uwezo wa kupata mema aliyokuwa amekusudiwa. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuwa amekusudia mema, anakupa uwezo wa kuyapata. Umesemaje? Ule uwezo wa kuyapata sio wa mwilini, ni uwezo wa kiroho. Manake ni uwezo wa kimungu. Tunasikilizana? Na huo uwezo wa kuyapata mema, kabla haujaja huyo mtu hawezi kuyapata. Mungu anapotaka huyo mtu apate hayo mema, kuna uwezo Mungu anampa, iwe huyo mtu anajua au hajui, lakini kuna uwezo Mungu anauleta ndani yake. Tulisoma neno kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri ili kulifanya imara agano lake, si ndio? Kwa hiyo kwamba utajiri ni uwezo wa kiroho au ni nguvu ya kiroho. Tunasikilizana? Kwa hiyo kupata mema ni neema ya kimungu, ni uwezo wa Mungu anaweka ndani ya mtu ili aweze kuyapata hayo mema aliyokusudiwa. Tunasikilizana? Kwa hiyo mtu anapopoteza haki zake, anapopoteza haki juu ya mema yake kwa sababu ya makosa yake, ule uwezo wa kupata mema unaondoka. Sikiliza nikusaidie ufanikiwe. Kufanikiwa sio nguvu ya mwilini. Kupata mema sio nguvu ya mwilini. Kupata mema ni uwezo wa kiroho. Na Mungu anawezesha kitu kinaitwa nafsi. Sema nafsi inapewa uwezo wa kupata mema. Rudia tena. Ehe. Nafsi inapewa uwezo wa kupata mema.
Sasa mtu anapokosea, ule uovu unaomwondolea haki juu ya mema yake unasababisha nafsi yake kuondokewa na ule uwezo wa kupata mema. Sasa ule uwezo wa kupata mema unapoondoka, nafasi ya mabaya inaingia kwenye maisha ya huyo mtu. Amen. Hata huyo anaandika haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mteule wa Mwokozi? Uwezo wa wewe kupata vitu kwenye maisha yako haupo katika ulimwengu wa mwili, upo katika ulimwengu wa roho. Mungu anampa kwanza mtu uwezo wa kupata. Tunasikilizana? Na huo uwezo Mungu anaupatia kwenye nafsi, maana nafsi ndo mtu wa ndani. Kama ninavyohubiri ni uwezo nimepewa, na uwezo hauko katika mwili, ila uwezo umebebwa na nafsi yangu. Sijui kama unanielewa. Kabla Mungu hajanipa uwezo wa kuhubiri, nilikuwa siwezi kuhubiri. Lakini aliponipa uwezo wa kuhubiri, nikaweza kuhubiri. Na huo uwezo hujawekwa kwenye mwili useme ninauona kwa macho. Huo uwezo umepewa nafsi. Sasa ninazungumza, unanisikia, maana nafsi inaongea, nafsi inafundisha. Na mimi sifundishi mwili, nafundisha nafsi. Sijui kama unanielewa. Mimi sifundishi mwili wako, mimi nafundisha nafsi yako. Na mwili wangu haukufundishi, nafsi yangu inakufundisha. Sijui kama unanielewa. Ninafundisha nini? Nafsi yako. Na anayekufundisha ni nani? Nafsi yangu. Roho Mtakatifu amekaa juu ya nini? Nafsi yangu, ili ipewe uwezo wa kufundisha nafsi yako. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Amen. Sasa ule uwezo wa kufundisha Mungu anapompa mtu anaweka juu ya nafsi ili aweze kulifundisha neno la Mungu. Sijui kama unanielewa. Kwa Roho wa Mungu alikuja juu ya Kristo akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta. Sijui kama unanielewa. Tufungue kitabu cha Isaya. Nataka uelewe ili leo unapoenda kung'ang'ana na toba mbele za Mungu, usi Mungu akurejeshe vitu vya thamani. Watu wengi nimewaambia hii wiki kwa ajili ya kuomba, kuna watu hata hamjali. Sikia, maisha ni ya kwako. Kuna heshima za namna mbili duniani. Kuna heshima ya utu, ubinadamu, na kuna heshima we ni nani au una nini. Kuna heshima za namna ngapi duniani? Mbili. Heshima ya kwanza ni ipi? Ile ya ubinadamu, kwamba unamheshimu awe kilema awe sio kilema, awe mgonjwa awe mzima, awe nani, vyovyote unamheshimu kwa sababu ni binadamu. Heshima ya pili, una nini? Hiyo sasa ndo itakusimamisha wapi? Yusufu kama hakuwa anajua kutafsiri ndoto, yule hakustahili hata kwenda mbele ya mfalme. Alikuwa na sifa za kwenda mbele ya mfalme? Hapana. Mungu alipotaka amstahilishe kwenda mbele za mfalme, Mungu alimwotesha mfalme ndoto na akasababisha watu wajue Yusufu anaweza kutafsiri ndoto. Tunaelewana? Lakini baada ya hapo kila mtu alimheshimu Yusufu kwa sababu alimjua amepewa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo kuna heshima ya utu kwa ubinadamu, lakini kuna heshima una nini. Na ile heshima ya pili una nini ndio inakupa kusimama uongee kwamba una nini au wewe ni nani. Hiyo ndio inakupa unaweza kusema mbele za watu, wanasema tunamsikiliza kwa sababu ni fulani, ni nafasi fulani, huyu ni kiongozi, huyu ni nani. Sijui kama unanielewa. Lakini kuna wengine utakuta anasimama anazungumza. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu Mungu amempa ya maisha, amemstawisha. Sijui kama unanielewa. Sasa wewe unaambiwa funga, omba Mungu akuondolee uovu uliokuondolea haki juu ya mema yako. Utaki kung'ang'ana kuomba. Wewe usilazimishe watu wakuheshimu. Mungu akitaka watu wakuheshimu, kuna kitu anafanya kwenye maisha yako ili kutengeneza heshima. Nimesemaje? Utalalamika unadharauliwa, haisaidii. Ambie jirani yako, kulalamika unadharauliwa haibadilishi uheshimiwe. Yaani kulalamika wanakudharau, wanadharau, wanadharau, wanadharau. Lalamika Januari to December, hakuna mtu atakuheshimu. Wala haibadilishi uheshimiwe. Watakuchukulia kwenye ile heshima ya kawaida ya namba moja ya kwamba wewe ni mtu. Lakini kuna sauti yako haitasikiwa kwa sababu ya heshima ya pili hujaibeba. Usiishi kwa kulalamika wanakudharau. Fata maelekezo Mungu anayokupa. Kwenye kufata maelekezo Mungu anayokupa ndio Mungu anaingia kusababisha watu wa kuheshimu. Kwenye heshima ya pili. Tunasikilizana? Mtu anadharau, anadharau. Sasa ukilalamika unadharauliwa tangu asubuhi mpaka jioni. Inabadilisha wa kuheshimu? Malalamiko yanabadilisha.
Ukilalamika watu wanakudharau Januari mpaka Disemba, utasababisha kuheshimu? Hapana. Ila ukifata maelekezo Mungu anayokusaidia kufundisha, unapomwambia Mungu niondolee kudharauliwa, ukimwambia Mungu niondolee kudharauliwa, kuna vitu Mungu anafanya kwenye maisha yako ili akuondolee kudharauliwa, asababishe uheshimiwe. Sasa unaambiwa omba Mungu akuondolee uovu unaoondoa haki juu ya mema yako. Mema yako yanatengeneza heshima yako. Ndio maana Mungu akasema katika Zaburi ya 23, anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Kwa nini Mungu anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako? Ili wakuheshimu. Sio alikutesa, ili wakuheshimu. Mungu analeta mema, andaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Kwa mema yako yanatengeneza heshima Mungu aliyotaka wakuheshimu nayo, au utambulisho Mungu aliyokusudia kutambulisha nao. Sasa unaambiwa ingia maombi ya toba ya kumwomba Mungu akuondolee uovu ulioondoa haki ya mema yako, alafu ufunge uombe, unakaa kawaida. Mimi nitamaliza kufundisha somo litapita, Mungu ataleta jingine. Hujalifanyia kazi utabaki vile vile. Utakuja kuishi maisha ya kulalamika, mbona wakuheshimu? Haibadilishi. Yaani hivi, kelele ya chura imbadilishi tembo kunywa maji. Kwa hiyo wewe ukao ukijua hayo malalamiko hayatabadilisha maisha ngo. Ukimwomba Mungu, Mungu anakupa maelekezo. Ndio maana anasema amelituma neno lake ili kukutoa kwenye maangamizo yako yote. Sasa akilituma unalinyamazia, wakati Biblia inasema iweni watendaji wa neno, msio wasikiaji wa neno tu. Unalitendea kazi, unafanyia kazi. Mungu wa milele asifiwe. Mwambie jirani yako, rafiki, kulalamika ndani ya kanisa wanakudharau haisababishi washirika wapendwa wenzako wa kuheshimu. Kulalamika mtaani wanakudharau haisababishi wa kuheshimu. Hata ulalamike Januari mpaka Disemba watakudharau tu. Kitakachosababisha wasikudharau ni kile Mungu atakachofanya ili wakuheshimu. Na moja ya kitu Mungu anafanya, anasema andaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Ndugu za Yusufu walikuja tu kumheshimu. Daudi alitoka machungani. Baada ya kumpiga Goliati, Mungu alimpeleka kula kwenye meza ya mfalme. Kila mtu alimheshimu. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Biblia inasema hivi katika Isaya 61. Anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa kuwa Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Amen. Mstari ule wa 4 anasema, nao watajenga mahali pale palipoharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Amenipaka nini? Mafuta, ili niwahubirie wanyenyekevu habari njema na kuwatangazia kufunguliwa waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwatangazia mwaka wa Bwana. Sikiliza. Roho wa Bwana Mungu kuwa juu ya Yesu hakuwa katika mwili, alikuwa katika roho. Tunasikilizana? Yale mafuta, soma Biblia, kuna mtu alikuja akamwekea Yesu yale mafuta, lakini Yesu anasema amenipaka mafuta, si ni ndio? Maana yake nafsi yake, Roho wa Bwana amekaa juu ya nafsi ya Yesu. Tunasikilizana? Na akampaka mafuta juu ya nafsi yake ili nafsi ipate uwezo wa kuhubiria hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Hakuwa anahubiria miili iliyo magerezani kufunguliwa kwao, alikuwa anahubiria nafsi zilizofungwa juu ya kufunguliwa kwao. Sijui kama unanielewa. Mimi kinachoongea ni nafsi yangu na ninachokifundisha ni nafsi yako. Kwa hiyo nimesema hivi, uovu unamuondolea mtu uwezo wa kupata mema yake. Kwa sasa tunarudi kwenye hili neno, unaona kwamba Roho wa Mungu alikuja juu ya Kristo Yesu Ili kumpaka mafuta awahubirie watu wanyenyekevu habari njema. Tunasikilizana? Kwa ni uwezo alipewa. Kwa na wewe Mungu anapotaka upate mema, anaivika nafsi yako uwezo wa kupata mema. Unapomkosea Mungu, kosa linalosababisha kuondolewa haki juu ya mema yako, moja ya madhara yatakayotokea kwako ni kuondolewa uwezo wa kupata mema. Na huo uwezo unaondolewa juu ya nafsi yako, maana uwezo wa kupata mema ulikaa juu ya nafsi yako. Na huo uwezo unapoondoka, hauondoki kwenye mwili, unaondoka kwenye nafsi. Ndio utapata mtu bado anaweza kufanya kazi lakini mema hapati. Kwa nini? Nafsi imeondolewa uwezo. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Mimi sitaki Mungu anijaribishe nishindwe kumtumikia. Namuomba anisaidie maisha yangu yote hapa duniani. Anipe kumtumikia tena kwa unyenyekevu na uaminifu mpaka siku Yesu arudipo, basi nimlaki Yesu niende naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfano huu sijitolei mimi, nijitolee huko. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu aliyemkosea Mungu, ule uwezo wa kulihubiri neno la Mungu ukiondoka juu ya nafsi yake, atakuwa anajua maandiko yote ya Biblia lakini mafunuo hana. Uwezo wa kufundisha utaondoka. Uwezo wa mafunuo utaondoka. Kwa nini? Uwezo ukiondoka kwenye nafsi, atabaki anaelewa mistari ya neno la Mungu, atafundisha kwa mazoea, lakini mafunuo hatakuwa nayo. Kinachosababisha mafunuo na uwezo wa kulihubiri neno la Mungu kwa mafunuo ni uwezo uliowekwa na Mungu juu ya nafsi. Na ndio maana Yesu alipokuwa akihubiri walimshangaa. Wakajikwaa akasema, jamani, huyu si mwana wa Yusufu, yule fundi seremala, nini kimetokea? Wazee walikaa akiwa na miaka 12 hekaluni, wanapigwa injili, wanamsikiliza, wanapigwa injili, wanamsikiliza. Mamaye Mariamu na Yusufu wako njiani, wanashangaa mtoto hayupo. Wanarudi mpaka kutwa nzima wanatembea, wanamkuta hekaluni akifundisha. Wanaambia, mwambieni aje, wao umetuweka hapa. Anasema baba zangu na ndugu zangu na nini hawa wanaolisikiliza neno la Mungu. Watu walikuwa watu wazima walikaa pale, wazee wenye mvi wa Kiyahudi, wanasikiliza ule uwezo wa ajabu alionao wa kufundisha. Ule sio uwezo wa kimwili, ni roho ya Bwana ilikaa juu ya nafsi yake ili ahubirie habari njema. Haleluya! Sasa ule uwezo ukiondoka juu ya mtumishi yote, uwezo wa kufundisha hana tena, ila hata sahau Biblia inasema nini. Ukimuuliza Zaburi ya 23 atakwambia Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa. Atakueleza. Ukimwambia niambie Zaburi ya 72 atakueleza. Ukimwambia nieleze Mithali 6 atakueleza. Sijui kama unanielewa. Ukimuuliza niambie andiko fulani limeandikwa wapi atakwambia. Lakini uwezo wa kufundisha neno linalo mafunuo na nguvu ya Mungu na kuleta mabadiliko kwa watu inakuwa imeondoka. Sijui kama unanielewa. Mungu aepushe hayo kwa damu ya Yesu. Ni ukweli. Kwani Samsoni alipokosea ule uwezo wa kupiga Wafilisti uliondoka? Kuna watu wamepoteza uwezo wa kiroho Mungu aliowapa wa kufanya vitu, wa kupata mema, wa kutenda mambo makubwa. Kwa nini? Walipokosea haki yao iliondoka. Alafu unaambiwa tubu, ingia kwenye maombi, mwambie Mungu asamee uovu uliokuondolea haki yako juu ya mema yako, ule uovu uliokuondolea haki juu ya nguvu za Mungu ulizokuwa umekusudiwa kutembea nazo, ule uovu uliokuondolea haki juu ya neema uliokuwa umepewa. Huombi toba, unakuwa kawaida huko kawaida. Angalia maisha ya kawaida na heshima unataka ni ngumu. Mungu akubadilishe katika jina la Yesu aliye hai. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Amen. Sasa moja ya madhara makubwa sana yanayotokea kwa mtu ambaye uovu wake umemwondolea haki juu ya mema yake, moja ya madhara makubwa sana ni ule uwezo wa kuyapata mema unaondoka kwake. Uwezo wa kuyapata mema ukiondoka, huyo mtu kufanya mambo yafanikiwe ni ngumu. Huyo mtu kusababisha mema yatokee ni ngumu. Sijui kama unanielewa. Mungu wa milele asifiwe. Unanielewa? Uwezo wa kupata mema ukiondoka, nini kinatokea? Uharibifu, mabaya, hasara na kadhalika. Mungu akurehemu na kurudishia ule uwezo tena. Sijui kama unanielewa. Samsoni alipoteza.
Si ni kweli? Mungu asifiwe. Sikiliza, Daudi alipiga Wafilisti mpaka ikajulikana Daudi ni nani. Sijui kama unanielewa. Aliwanyuka, aliwaangamiza Wafilisti wa kutosha mpaka Israeli wakasema Daudi ameua maelfu, makumi elfu, Sauli ameua maelfu, mpaka ikaleta shida. Na bado aliendelea kupigania Israeli vitani. Lakini siku Daudi alipofanya makosa, uovu wake ulimwondolea uwezo vitani. Na ukitaka kujua, alimkimbia Absalomu mtoto wake. Alimkimbia nani? Absalom. Mtu amempiga Goliati, mtu amepiga Filisti 2000, mtu amepigana, amepigana, amepigana. Alikuwa na uwezo vitani, akipigana anachukua nyara, mtu anaongezeka katika ustawi. Sijui kama unanielewa. Na heshima yake inazidi kutokea. Sijui kama unanielewa. Siku amekinukisha akazini na mke wa Uria na kupeleka Uria vitani akafe, alijua ule uwezo haukuwa wa kwake, ni wa kimungu. Mungu alimvua kama mtu anayevua nguo. Sijui kama unanielewa. Uovu ulikuja. Daudi alimkimbia Absalom. Absalom tu ndo kukimbia. Goliati na Absalom unaweza kuwalinganisha? Goliati alikuwa jitu lenye nguvu. Daudi hajamwogopa, kijana mdogo kaenda na kombeo kamlenga. Sikiliza. Daudi alimpiga Goliati akiwa kijana mdogo ambaye hata kuoa bado hajaoa. Amekuwa mtu mzima na mzoefu wa vita, anakuja kumkimbia mtoto ambaye amemzaa mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Alikuwa kijana mdogo mdogo mpaka Goliati akamdharau, na wakati huo bado hajaoa. Lakini alimmaliza Goliati. Na akaenda akapiga Wafilisti 2000. Aliambiwa ili uoe binti wa mfalme lazima ukalete govi za wanaume 100. Akaenda akaleta za wanaume 200. Kijana mdogo. Sijui kama unanielewa. Akaendelea kupigana vita, manake akazidi kuwa bora vitani. Unajua kadri anavyopigana na kushinda ndivyo anazidi kuwa bora. Si ni ndio? Kazidi kuwa mtu bora vitani. Amekuja kuzaa Absalom, mpaka Absalom anakuwa mtu mzima. Daudi ni mfalme, ana jeshi la Israeli, ni mtu mwenye nguvu anayeheshimika. Anakuja kumkimbia mtoto aliyemzaa. Sio uwezo wa kawaida, ni uwezo wa kiroho ulimwondokea. Uovu ulimwondolea mema yake. Hata kukaa kwenye kile kiti cha kifalme hakuweza kukaa tena, alikimbia. Kwa hiyo moja ya madhara makubwa yanayotokea mtu anapofanya makosa yanayomwondolea haki juu ya mema yake ni kupoteza uwezo wa kiroho unaomsaidia kupata mema. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wana mambo mema mazuri kwenye maisha yao, lakini ukweli uwezo wa kiroho uliowapatia sio wa Mungu. Si ni ukweli eh? Kila vitu vizuri unavyoviona kwa mtu, kila mtu amepewa na Mungu. Kuna wengine wametafuta uwezo wa kiroho kutoka upande wa Ibilisi, si ni ndio? Maana yake kumiliki mema, kuwa na vyema, maana yake ni uwezo wa kiroho. Tunasikilizana. Sasa kuna watu wamepoteza ule uwezo. Ukishapoteza ile nguvu ya kiroho, ule uwezo, nguvu ya kiroho maana yake uwezo wa nini? Wa kiroho. Ni mbaya sana. Uweze sababisha matokeo mema. Mwambie jirani yako, unaelewa? Hilo ndo dhara la kwanza. Dhara la pili, anapoteza kibali katika mema. Dhara la pili ni nini? Anapoteza kibali katika mema. Uovu unaomwondolea mtu haki juu ya mema yake, madhara yake ya pili ni mtu huyo anapoteza kibali katika mema. Anapotezaje kibali katika mema? Alikuwa anapata tenda. Unanielewa eh? Alikuwa anapata nini? Tenda. Anapata fursa kwa sababu Mungu amempa kibali katika mema. Sasa akipoteza kibali katika mema, kibali cha fursa kinaondoka, kibali cha tenda kinaondoka. Somo linaingia kwenye mishipa ya fahamu zako, inapenya kwenye mishipa yako ya kiroho, upate uzima katika jina la Yesu. Umenielewa? Nimesema anapoteza nini? Kibali katika mema. Mungu anapotaka kukukirimia mema, anakupa pia kibali juu ya mema. Tunasikilizana?
Uovu unapomwondolea mtu haki juu ya mema yake, madhara ni makubwa. Maana namba mbili nimesema anapoteza nini? Kibali juu ya mema. Kwa kama mtu alikuwa na kibali kwenye fursa, ana kibali kwa watu wanaomuunganisha na fursa mbalimbali, ana kibali kwenye hizo tenda, ana kibali kwenye mambo fulani mema, kile kibali kinafanyaje? Kinaondoka. Kikiondoka, tenda zinafanyaje? Zinaondoka. Fursa zinafanyaje? Zinaondoka. Mema yanamkataa. Geukie jirani yako, mwambie kinaingia akilini mwako. Laiti ungeelewa hili somo Mungu anataka kukusaidia wapi, ungenyenyekea sana kwa machozi mbele za Mungu kwa toba. Yaani ni kama Mungu anataka kukubadilishia maisha yale uliokuwa unaishi nayo kukupa mengine huko. Sasa kuna mambo anataka mumalizane kwamba hapa ulikorofisha, kalituma neno lake, bado tunatembea na mirorongo. Utakiwa kulala sana ubiri. Ni dhambi. Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa unapokuwa umeondolewa haki juu ya mema, pia madhara yake unapoteza nini? Kibali juu ya mema. Kibali juu ya nini? Kibali juu ya mema. Kibali juu ya mema kikiondoka ni mbaya sana. Yaani hata kama huyo mtu alikuwa anatenda ya kuuza sijui bidhaa kiasi gani kusambaza kwenye makampuni, na mtu mwingine anachukua ile tenda. Sijui kama unanielewa. Hiyo ni mbaya sana. Labda alikuwa anasambaza nyama kwenye mahoteli. Kibali kile, kibali ile haki juu ya mema ya huyo mtu yanapoondoka kwa sababu mtu huyo amemkosea Mungu. Nimekwambia uwezo wa kupata mema unafanyaje? Unaondoka ndani ya huyo mtu. Mbili ni nini? Kibali juu ya mema kinaondoka. Kwa hiyo kibali chake juu ya hiyo kazi au hiyo tenda kinaondoka. Kwa hiyo unashangaa tenda anapewa mtu mwingine, anakuwa msambazaji. Kwa nini? Kuna uovu umemwondolea mtu haki juu ya mema yake, na ile haki ilipoondoka, imeondoka na kila vitu vilivyoamriwa kwa huyo mtu wakati alikuwa na haki juu ya mema. Kuna vitu vingi Mungu aliruhusu, ikiwa mojawapo ni kibali na neema na uwezo wa kupata mema, vinaanza vinamondoka kwake. Unaelewa? Namba tatu, anapoteza njia za mema yake. Namba tatu, anafanyaje? Anapoteza njia za mema yake. Namba tatu nimesemaje? Anapoteza njia za mema yake. Njia za kufanikiwa ni Mungu anaziamuru. Kabla hajaziamuru huwezi kuona. Wana wa Israeli kuna wakati walikuwa katika safari yao ya kwenda Israeli, kwenda kwenye nchi ya ahadi, walijipata milima ya Seiri. Waliizunguka kwa muda mrefu, hawakuiona njia. Haleluya. Nabidi sasa nione vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawaonyesha kaskazi yao, wakaiona njia. Tunasikilizana eh? Lakini Mungu anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea jicho langu likikutazama. Anasema nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea jicho langu likikutazama. Kwa hiyo madhara ya tatu ya mtu ambaye uovu wake umemwondolea haki juu ya mema yake, anapoteza njia za mema yake. Ukishapoteza njia ya mema, unampata mtu ametatanika. Sema mtu anaanza kutatanika. Anatatanika vipi? Sijui nifanye hili, sijui nifanye hili, sijui nifanye biashara hii, sijui nifanye, hajui cha kufanya ili kusababisha kipato kwenye maisha yake tena.
Anatatanika njiani, hajui njia ipi aiendee. Anasema sijui nikifanya biashara fulani nitatoboza, sijui nikifanya hii, sijui. Ashatatanika. Mungu akikuongoza, akikuonyesha njia ya kuiendea, huchanganyikiwi njiani, unajua cha kufanya. Lakini Mungu anapokuwa amemwondolea mtu sasa ule uwezo, kwa sababu makosa ya huyo mtu yamemwondolea haki juu ya mema, madhara ni makubwa sana, madhara ni makubwa sana. Omba toba ya kumwomba Mungu akuondolee uovu uliokuondolea haki juu ya mema yako, maana madhara ni makubwa sana. Hiyo namba 3 nimekwambia anapoteza nini? Njia ya mema yake. Namba 4, anapoteza nafasi njema zenye mema. Anapoteza nini? Anapoteza nafasi njema zenye mema. Haiwezekani uovu wa mtu umemwondolea haki juu ya mema alafu aendelee kukaa kwenye nafasi njema. Haiwezekani. Atatoka kwenye nafasi njema. Kwa nini? Hizo nafasi njema ni sehemu ya mema yake. Kwa akipoteza haki juu ya mema yake, ukae ukijua anakosa kibali juu ya nafasi yenye mema yake. Kwa hiyo anapoteza nafasi ya mema yake. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wamepoteza nafasi za mema yao kwa sababu ya uovu uliowaondolea haki juu ya mema yao. Lakini watakapoingia toba, Mungu akiwarudishia haki juu ya mema yao, watashangaa wanapata tena nafasi njema zenye mema yao. Sema Mungu nisaidie. Hiyo namba 4. Namba 5, ustawi unakauka. Namba 5, ustawi wa huyo mtu unakauka. Haiwezekani mtu aliyepoteza haki juu ya mema yake aendelee kuwa na ustawi. Hapana, ustawi ni sehemu ya mema. Kama amepoteza haki juu ya mema yake, ustawi unakauka. Wewe mbona hujaandika hapa ustawi unakauka? Ah, kumbe umeandika. Bwana Yesu asifiwe. Ustawi unafanyaje? Unakauka. Yaani hili somo ulipaswa ulipie gharama kwa kufunga na kuomba kwa muda mrefu. Tabia yako nataka utangaziwe tufunge siku fulani. Kwani wewe hujui mpaka leo kufunga na kuomba na kumtafuta Mungu? Kwani dhamiri yako ishuhudii umekosea? Ushuhudii Mungu anasema na wewe? Unapolisikia hilo neno, huoni kwamba unatakiwa kupata njia ya kuiendea? Huoni kwamba unahitajika tena kutengeneza? Sasa kwa nini unashupaza moyo? Unaona kawaida, unasubiri Jumapili nikafundishwa, nasubiri siku nikaombe. Wewe Mungu anachokupatia ni dawa, kumeza upone ni hiari yako. Mungu anakuonyesha ugonjwa wako kwa mafundisho na kukupa dawa kwamba dawa ni toba. Si hapa anaeleza ugonjwa, ninapofafanua haya madhaifu maana yake anaeleza ugonjwa. Naposema toba maana yake Mungu anakueleza dawa. Kwa hiyo ni hiari yako kutumia upone, ukubali toba ili Mungu akuponye sasa mambo ambayo yamekuwa mabaya. Mungu asifiwe. Kwa namba 5 nimesemaje? Ustawi unakauka. Mtu anapohesabiwa haki na Mungu juu ya mema, ustawi unatokea kwenye maisha yake. Na ustawi unakuwa ni fungu lake. Lakini mtu huyu anapomkosea Mungu na kupoteza haki juu ya mema yake, ustawi unakuwa sio haki yake tena. Ustawi unakuwa sio haki yake tena. Kwa hiyo kama ustawi sio haki yake, nini kinatokea? Ustawi unakauka. Sikiliza nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Ustawi unatoka wapi? Mungu akitaka ustawi kwenye maisha yako, anaachilia umande kwenye ulimwengu wako wa roho, au anaachilia chemichemi kwenye ulimwengu wako wa roho. Biblia inasema katika Zaburi, Mungu anaiweka nafsi katika hali ya kufanikiwa. Unanielewa? Na anasema katika Isaya, anasema atatoa chemichemi jangwani ambayo maji yake hayatapungua. Na anasema katika Isaya kwamba analigeuza jangwa kuwa shamba lizaalo sana. Unafikiri ni jangwa la Misri linageuzwa?
Ni jangwa la Dubai? Sio jangwa la Dubai, ni jangwa la nafsi yako. Nafsi ya mtu inatakiwa ikae katika hali ya ustawi, ndio huyu mtu astawi. Kwa ulimwengu wa roho wa mtu ukiwa jangwa, ukiwa kivumbi, huyo mtu hata umpe milioni ngapi zitaisha. Kwa nini? Ulimwengu wake wa roho hauna ustawi. Lakini ulimwengu wa roho wa mtu ukiwa na ustawi, hata umpe 100 atakuwa bilionea. Kwa nini? Kuna hali inayostawisha kwenye ulimwengu wake wa roho. Na mtu ambaye nafsi yake imepandwa kwenye ustawi, akishika kitu kilichokufa kinafufuka. Yaani biashara iliyomshinda mtu mwingine, yeye akiuziwa inafufuka. Mtu aliyeshindwa kampuni akimuuzia yeye, ile kampuni inafufuka. Nini kinaifufua? Kiroho chake. Umenielewa? Kwa hiyo nimekwambia namba 6 anafanyaje? Ustawi wa huyo mtu unafanyaje? Unakauka. Mtu anapokuwa ameondolewa haki juu ya mema yake kwa sababu ya uovu wake, madhara ni makubwa. Na dhara la 6 nimesemaje? Ustawi unakauka. Maana yake unahitaji toba, kumwambia Mungu, nisamee uovu ulioniondolea haki juu ya mema yangu. Samehe Bwana, mimi ni mwenye dhambi Bwana, nimekukosea Bwana, naomba unisamee uovu wangu wote Bwana, kila aina uovu wangu ulioniondolea haki juu ya mema ulionikusudia e Bwana. E Mungu, samee ule uovu kwa damu ya Yesu, ukanihesabia haki kwa neema tena na rehema kwa damu ya Yesu. Mungu akikurejeshea ustawi utarudi, maana utahesabiwa haki ya kustawi, maana mema ni ustawi. Umenielewa? Muulize jirani yako, ukishika penye ukame panaloa au panazidi kukauka? Eh? Eh? Mungu wa milele asifiwe. Kuna watu ukiwapa vitu unaona ni kama vile wamevisababisha viwe vizuri zaidi, ni kazi iwe nzuri zaidi, ni biashara iwe nzuri zaidi, ni kampuni iwe nzuri zaidi. Kuna watu ukiwakabidhi mifugo, utamwona Bwana. Na kuna watu ukiwakabidhi mifugo utamwona shetani. Nimesemaje? Si useme kwa sauti. Kuna watu ukiwakabidhi mifugo utamwona Mungu kwenye hiyo mifugo. Kuna watu ukiwakabidhi mifugo utamwona shetani kwenye hiyo mifugo. Utaniambia mchungaji, haiwezekani. Mimi nakuthibitishia kwa neno la Bwana. Sijui kama unanielewa. Ilikuwa hivi, Labani alipoweka mifugo kwenye mikono ya Yakobo, alimwambia Mungu wako amenifanikisha haya yote. Hii mifugo nimefanikiwa kwa sababu ya Mungu uliye naye, si ndio? Iliongezeka, ilikuwa na afya. Ina maana walikuwa wanaichunga kabla ikuongezeka wala ikunenepa. Si kuna walikuwa wanachunga kabla? Kwani Labani ndiye alikuwa anachunga? Si alikuwa na wachungi wake kabla Yakobo hajaja? Si palikuwa na wachungi wake? Kwa nini anaona tofauti Yakobo alipochunga na kabla Yakobo hajaja? Maana yake mchungi aliyekuwa anachunga kabla ya Yakobo, kiroho chake kilikuwa kijabeba ustawi. Yakobo alipokuja amebeba ustawi. Kuna watu ukiwapa kazi utamwona Mungu. Kuna watu ukiwapa kazi utamwona shetani. Mchungaji, inawezekanaje? Yusufu alipoenda kwa Potifa, Potifa alifanikiwa. Kila kitu kiliwekwa kwenye mikono ya Yusufu kikafanikiwa sana. Ina maana aliyekuwepo kabla hayakutokea hayo. Sijui kama unanielewa. Ame, ame, ame. Unanielewa? Mungu wa milele asifiwe sana. Kuna kitu huwa najiuliza, Mungu aniepushe, wala kisimkute, wala kisikukute. Na kama una hiyo tabia, Mungu akuondolee kwa damu ya Yesu. Unaenda kuzini, unaenda kutoa tu mikono, unaambukiza nini? Umebeba ustawi? Umebeba nini? Wewe umejibu vizuri. Amebeba ukame.
Si umeondoa, umeharibu mafuta, umeondoa haki juu ya yale mafuta, si ni ndio? Dhambi zote mwanadamu anafanya ni nje, lakini zinaa ni ndani ya mwili, na huo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Alafu namtaka Mungu na tabia zako nataka. Mwambie jirani yako usimtanie Mungu nawe. Hivi na nguvu ya maombi inakuwa ndani ya mtu. Tena kwa kawaida sana. Yaani mtu unaweza kukuta amekuwa wa kawaida. Unajiuliza ile mafuta imeenda wapi? Mungu tushike tusipotee. Yaani sana kana ambia Mungu niepushe na dhambi. Hivi watu wanawazaga madhambi. Nafanya tu hivi. Kamuulize Samsoni akwambie. Si kama unanielewa? Kwa hiyo mtu anapokuwa amefanya makosa, amekosea mbele za Mungu, uovu ambao unasababisha kupoteza haki ya mema, namba 6 ya madhara ni ustawi unakauka. Ustawi unafanyaje? Unakauka. Sikiliza, mafuta ya Mungu yanakaa juu ya nafsi ya mtu. Ustawi unakaa juu ya nafsi ya mtu. Mema yanabebwa na nafsi ya mtu. Hiyo nafsi ikianza kuondolewa hivyo vitu kwa sababu ya uovu, wewe nenda kaangalie mtu uliopukutika ndio utajua. Sijui kama unanielewa. Namba 7. Namba 6 eh? Aha. Namba 6, neema ya kumstahilisha kwenye mema inaondoka. Tunajua neema ni kustahilishwa mahali mtu hajastahili. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio maana ya neema? Si ndio? Unaandika sana. Alafu na wakati Jumapili uliandika hivi hivi, ukaweka daftari nyumbani hujailisoma mpaka leo, umekuja kulifungulia hapa maana ulilitafuta sana unakuja kanisani. Na sasa hivi nahubiri, usikilize, unajidai unaandika. Ukifika nyumbani unafungia tena, unasubiri Jumapili ubebe. Isikilize, achana huo upagani. Kama unaandikia kizazi chako kije kisome, sijui kama ni wewe, wewe unasoma. Sasa nisikilize. Neema ni kustahilishwa kiungu, kustahilishwa kiungu mahali ambapo huku stahili. Sisi hatukustahili kuitwa wana wa Mungu, tulistahili kuitwa shetani na kufia jehanamu. Lakini neema ilipokuja tukasamehewa tulipookoka, tukaitwa wana wa Mungu. Tunasikilizana? Kama sio neema, Mungu angemaliza watu wote dhambini wakati ambapo hawajamjua, lakini tukaokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapotaka ufanye vitu vikubwa vikubwa, au ufanye mambo mazuri, au upate mema, au ustawi, ufanikiwe, ufanye viwango wenzako hawajafanya, ule uwezo lazima ufunikwe na kitu kinaitwa neema. Ule uwezo Mungu anaouweka ndani yako lazima ufunike na kitu kinaitwa neema. Kwa nini neema? Iliyo neema iweze kukustahilisha mahali ambapo usingestahili, ili uweze kudhihirisha uwezo ulionao katika kazi, ili matokeo yasababishe cha Wakorinto. Tukafungue Wakorinto. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15. Wakorinto wa kwanza 15. Umepata? Haleluya, haleluya. Anasema hivi Paulo: basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo niliyopewa, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mmeyashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikula, sorry, ya kuwa Kristo Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama mimi mwenyewe, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote. Na mwisho wa watu wote anitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja na mimi. Bali neema ya Mungu pamoja na mimi. Sasa nisikilize, acha kuandika andika. Mmoja hakustahili kuwa mtumishi wa Mungu, hakustahili kuwa mtume, si ni ndio? Lakini neema ilifanyaje? Ilimstahilisha. Kwa ili afanye ule utumishi alipewa neema ili mstahilishe. Sawa? Namba mbili anasema nalifanya kazi kupita mitume wengine wote, lakini sio mimi, bali neema ya Mungu pamoja na mimi. Sasa sikiliza, Paulo aliandika vitabu vingi kuliko wenzake. Sijui kama unanielewa. Nikuulize, kwa nini asingeandika Yakobo au Petro vitabu vingi kuliko Paulo? Kikawaida, wewe unafikiri nani alipaswa kuandika vitabu vingi zaidi? Kwa nini Petro? Kwa sababu alikaa muda mrefu na Yesu, ana mengi ya kutuambia. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu alikaa na Yesu, alikuwa na mengi ya kutuambia. Luka, yule mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu, aliyekaa kwenye kifua cha Yesu, Yohana, aliandika kitabu cha Ufunuo. Yeye ameandika kitabu yake moja ya nini? Ameandika kitabu cha Ufunuo. Sasa mbona tukisoma Paulo tunamwona na vitabu kadhaa kadhaa ameandika. Alafu jamaa alikuwa anashona mahema. Sijui kama unanielewa. Mtumishi wa Mungu alikuwa anashona nini? Mahema. Saa ngapi anaandika vitabu? Saa ngapi anaandika mahema? Anashona mahema. Alafu sikiliza injili zake ni ngumu ngumu. Haleluya. Alafu anapenya kwa mataifa, anaenda kuhubiri. Sijui kama unanielewa. Alikuwa mtu anafanya kazi sana. Na anasema nalifanya kazi kuzidi mitume wengine wote, wote nimewashinda. Lakini sio mimi Paulo, ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Sasa nimekwambia neema inamstahilisha mtu mahali hajastahili. Kwa Mungu akitaka upate mema, kuna neema anaiachilia ili kustahilishe mahali kustahili, kwa lengo la kupata mema aliyotaka upate. Ule uwezo wa kupata mema lazima ufunikwe na kitu kinaitwa nini? Neema. Kile kibali kwa ajili ya kupata mema lazima kifunikwe na kitu kinaitwa nini? Neema. Tunasikilizana? Sasa uovu wa mtu unapofikia mahali pa kumwondolea haki juu ya mema yake, madhara yanapotokea ni pamoja na hilo dhara la sita nililolisema, kupoteza neema inayomstahilisha kwenye mema. Haiwezi kubaki tena kwa sababu haki ya mema imeondoka. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo kuna watu wamepoteza neema nyingi Mungu alizowapa. Biblia inasema wala mtu asiipungukie neema ya nani? Ya Mungu. Wala mtu asiipungukie nini? Neema ya Mungu. Sikiliza. Kila mtu kuna kiwango cha mema kimeamriwa kwake. Kwa kadiri ya kiwango kilichoamriwa cha mema ndivyo itakavyoamua kiwango cha neema. Ndiposa Biblia inasema tunapokea neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwa hiyo tunapokea neema kwa kadiri ya nini? Ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Kwa umeamriwa kipawa cha mema kwako kisababishe matokeo cha kiwango kipi, ndo kitaamua neema kiwango kipi. Unanielewa? Mungu wa uzima, Mungu wa milele aliye hai asifiwe. Sasa neema ya wewe kupata mema iliyokuwa inakustahilisha mahali hujastahili ili upate mema, bado unayo? Mgeukie jirani yako mwambie bado unayo. Ikiondoka huwezi kupata yale mema ambayo yalikuwa unayapata mahali ambapo neema ilikustahilisha wakati kustahili ili upewe mema. Ikiondoka hayo mema hata kama uliahidiwa upewi. Nimesemaje? Hiyo neema ikiondoka, hata kama hayo mema ulipewa ahadi hutapata. Kwa sababu hizo ahadi zilikuwa wakati haki yako ya mema ipo, ambapo hiyo haki ilifunikwa na neema ili kukustahilisha mahali unapotakiwa kupewa mema, ukaahidiwa mema. Haki ilipoondoka na ile neema ikafanyaje? Ikaondoka. Kwa hiyo sasa uwezo wa wale watu kukupa mema haupo tena. Mwangalie jirani yako, mwambie mteule wa Mwokozi, sugua goti kwa toba. Alikwambia 1 2 3 4, ahadi ziliweza kuachiliwa kwa wepesi kwa sababu haki ya hiyo ya kupata hayo mema ilikuwa imeachiliwa, na neema ya kusababisha ustahili mahali kustahili kupata hayo mema ilikuwepo. Lakini uovu ulipoondoa haki ya mema, haki juu ya hayo mema ulioahidiwa ikaondoka, uwezo wa kuyapata ukaondoka, ukame ukapita, neema ya kukustahilisha ikaondoka. Unashangaa hawawezi kufanya tena yale waliokuahidi. Usikosane, rudi magotini. Nimesemaje? Ile neema ilikuwa inasababisha kwa wepesi utekelezaji wa hayo mema ulioahidiwa. Lakini neema ilipoondoka, ugumu ukatokea wa utekelezaji. Wacha nikushuhudie jambo. Wacha nikupe ushuhuda. Haleluya. Fulani mahali fulani mkoa fulani, ilikuwa nimemchukulia mkopo mahali ili nimsaidie katika jambo fulani la kwake. Kuupewa ilikuwa changamoto. Mwisho nikakasirika. Nikasema, na ni moja mkopo wakati mimi ni mwanachama wa hicho kikundi. Unajua kuna vikoba na SACCOS. Sasa nanyimwaje? Ni haki yangu. Kwani sipewi? Hisa zangu wanakopesha wengine, mimi sikopeshwi. Wanipe. Nikachukia. Nilipoingia kwenye maombi, Mungu akaniambia fulani amezuiliwa kufanikiwa kwa sababu ya makosa yake. Mungu akaniambiaje? Fulani amezuiliwa kufanikiwa kwa sababu ya makosa yake. Kwa Mungu kazuilia huyo mtu kufanikiwa kwa sababu ya makosa yake. Mungu akaniambia ndio maana mkopo wake unasumbua. Nikasema kwa hiyo mimi nachukia watu wananikosea adabu, kumbe nakosewa kwa sababu ya huyu jamaa. Mwisho nikaenda, Baba nisamehe, wewe nisaidie, mimi ndo nataka. Kuna vitu vingine usilazimishe maji kupanda mlima. Sijui kama unanielewa. Nikalazimisha maji kuweka pampu ipande nini? Mlima. Nikapata hela. Nilivyoipata, siku chache chache zimefika, Mungu akaniambia biashara itakufa. Nikamwambia Mungu, sasa si ni hela zangu. Kwa hiyo unachapa huko na yangu. Roho ikaniuma. Haki nakwambia hata sasa naomba Mungu anifunike aibu mkopo usiniaibishe. Sasa ya kuipeleka naipata. Mpaka nikasema sasa nahitaji toba. Toba. Wewe unaenda kusaidia mahali pamezuiliwa. Ina maana yake unashindana na Mungu. Mungu ameshakwambia mtu amezuiliwa kufanikiwa. Halafu unalazimisha kumsaidia. Si lazima nikamwambia Mungu nisamehe. Nijidai naweza. Nisamehe baba huyu. Nisamehe igusi. Mwangalie jirani yako. Mwambie Hakuna kitu ambacho hakina sababu nyuma yake unachokipitia. Mwambie lolote unalolipitia nyuma yake kuna sababu ambayo macho ya damu na nyama hayajaona, ila ukimuuliza Mungu atakwambia. Yaani hata sasa nasema tu Mungu, hii toba mimi naenda kuomba unisamehe. Yaani tangu hiyo wakati nimepitia hali ngumu. Sicheze. Wewe jidai fundi wa kusaidia watu Mungu aliowazuia. Jijaribisha. Na wewe jaribu wa moto. Mwambie jirani yako, jaribu na wewe. Kuna madhara yake. Maana ile neema haipo. Neema imeondoka. Wewe unafikiri kumwambia Mungu nipe hela watu nikalipe ni kirahisi? Kwani hakukwambia kabla? Wewe ulipaswa kuahirisha. Si ni ndio eh? Lakini badala ya kuahirisha ukaendelea kupeleka kifua kwenye moto. Yesu ni rehema. Daudi ananiangalia kama vile daktari anachungulia kwenye jicho moja kumwilika kipimo. Si ni ndio eh? Anapima kipimo. Mungu wa milele asifiwe. Unanielewa mteule Mwokozi? Haki ya mema inafanyaje? Inaondoka. Uwezo wote Paulo alikuwa nao kufanya vitu ulikuwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya nafsi yake, lakini ulifunikwa na kitu kinaitwa neema. Ulize jirani yako, kama makosa yako yamekuondolea haki juu ya mema yako, madhara yaliyopo saa hii ni makubwa kiasi gani? Mwambie, hebu tafakari kile kibali cha mema unacho. Mwambie kile kibali cha kupata mema unacho. Njia za mema unaziona, nafasi za mema unazo, ustawi upo au umekauka? Mwambie haki ya kukustahilisha kupata mema unayo. Mwambie ile neema ya kukustahilisha mahali ustahili ili upate mema bado unayo. Mwambie alafu kuomba utaki kupondeka moyo, utaki kuvunjika moyoni kwa toba mbele za Mungu. Mwambie unasimama ubishane na Mungu. Amesemaje? Vaa nafsi yako ivae vazi la magunia. Amesemaje? Rudia. Ona anasema alafu mwingine analala. Wewe unalala. Shetani ana shida na wewe kuomba, ana shida na wewe kusikia neno linalokuelekeza kwenye kuomba kwa usahihi. Adui anaga shida na wewe kuomba. Anajua ukiwa hujui, una maarifa, atakupiga chenga, utaomba umlengi. Ila anajua ukielewa, unajua jinsi ya kuomba kwa usahihi. Sio kila maombi yanajibiwa. Mwambie jirani yako, unafikiri kila maombi yanajibiwa? Biblia inasema mnaomba ampati, hamna kitu maana hamuombi, na hata mkiomba mwaomba vibaya, ndio maana hampati. Wewe unafikiri usipoelewa kilicho sahihi utaomba kilicho sahihi? Nilikwambia kuna maombi kule mbinguni hayana majibu. Kwa nini? Mungu niinue. Sasa haki ya kuinuliwa ilishaisha, kwa sababu makosa yako yamekuondolea haki ya kuinuliwa. Unamwambia Mungu niinue. Hayo maombi yanajibiwa? Yule anayesema Mungu nisamehe uovu wangu, umenisababisha nikapoteza haki ya kuinuliwa kwangu mbele zako, samehe Bwana. Hayo maombi kule mbinguni yanajibika. Sasa unaomba maombi ambayo hayajibiki, afu unafundisha unasinzia, ili ukaendelee kuomba maombi yasiyo na majibu. Sikia kwa jina la Yesu, acha kulalalala. Mungu wa milele asifiwe. Mungu mtakatifu ainuliwe. Kwa utagundua wako watu wengi waombaji wazuri, lakini kuna wingi wa maombi yasiyo na majibu kule mbele za Mungu, kwa sababu unadai haki mahali ambapo ulishapoteza haki yako. Kuna watu makosa yao yamewaondolea haki juu ya mema yao, na walipopoteza haki juu ya mema yao, wamepoteza kibali juu ya mema, wamepoteza ule uwezo wa kupata mema, wamepoteza ustawi, wamepoteza kibali juu ya mema, wamepoteza neema ya kuwastahilisha mahali ambapo wastahili kupata mema. Dawa pekee itakayowatoa hapo ni maombi ya toba ya kweli. Tubu na kuachana nayo mambo yaliyokuondolea kibali haki yako ya mema yako.
Mwambie jirani, unaelewa? Mungu asifiwe. Haleluya. Waga na ubirigi jambo moja, nasema kuna watu wanajifarijigi na yale maji yaliyobaki njiani. Watu wanajifariji na nini? Maji yaliyobaki njiani. Wakati umekosea, unaona mambo yanaenda, usifikiri ni mambo yanaenda, ni maji yaliyobaki njiani. Kwenye chanzo cha hiyo pipe maji yanakotokea kule ilikounganishwa neema na Mungu, uovu umeshasababisha ikadisconnectiwa. Haleluya. Kwa hiyo haijaunganishwa, imeshatenganishwa na chanzo cha mema yako ambacho ni neema ya Mungu. Sasa tayari uovu umesha disconnect pipe yako ya kuchukua neema au maji au ustawi kutoka kwa Mungu. Alafu wewe unajifariji na yale maji unayaona njiani. Subiri baada ya muda ukame ukija ndo utasema mbona bomba litiririki. Makosa yalikugharimu. Ukimwona mtu amekosea alafu anajisifia anafanikiwa, wewe mwangalie tu polepole. Usifanye haraka, mwangalie tu polepole. Baada ya muda ataelewa. Daudi alipokosea akaona bado amekaa kwenye kiti cha kifalme, alifikiri mambo yanaenda, kumbe ni maji yamebaki njiani. Siku anashangaa Tamari anakuja kukamatwa na ndugu yake, anabakwa. Ndo alianza kushangaa yametokea wapi, si ni ndio? Mungu wa milele asifiwe. Na akashangaa Absalomu anafanya mambo mbaya, si ni ndio? Naye alijua makosa yake ni yake mwenyewe, kwamba amembaka mke wa Uria, anajua ni siri yake na mke wa Uria. Haya, la pili, amemtuma wampeleke Uria vitani, afie huko mbele, vita ikichachamaa apigwe, akajua ni siri na wale yule aliyempa maelekezo, sio siri mbele za Mungu. Mungu akamtuma Nathan nabii, akamwambia nenda akamwambie hayo aliyofanya kwa siri nitaleta mbele ya jua na macho ya Israeli, mbele ya macho ya Israeli, maovu yataondoka kwenye nyumba yake. Yeye alijua yuko salama kwa sababu anaona neema bado ipo, kumbe imebaki ile iliyoko njiani. Ni kama maji. Unajua ukikata maji kule kwenye chanzo, ukikata sasa hivi, ukitoa ile pipe inaleta maji nyumbani kwako au inaleta maji ofisini kwako, hiyo bomba ukidisconnect kule kwenye ile main, maji hata katika saa hiyo, umenielewa? Yataendelea kutoka. Kwa nini? Si kutoka kule kwenye main mpaka kukufikia si parefu. Kwa hiyo kuna yaliyobaki njiani bado yataendelea kutoka. Alafu unajifariji, unajifariji. Ngoja yaishe yaliyoko njiani ndio utajua ile kitu ilishatenganishwa. Ndio hapo unakutaga watu wamemwasi Mungu, alafu wanaona mambo yanaenda, wanajifariji. Wape muda tu. Mungu sio mzalimu. Amesema hatamhesabia mtu mwovu kwamba hana hatia kamwe. Sijui kama unanielewa. Dawa ni moja tu. Toba. Kubali Mungu, ninakukubalia Mungu, nakubali mimi ni mwenye dhambi. Maovu yangu mimi yameniondolea haki juu ya mema ulioamuru kwenye maisha yangu, na madhara yamekuwa mengi. Nimepoteza haki kadha wa kadha, nimepoteza neema zako. Nirehemu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Mungu anapenda asikie unakubali makosa yako, si ndio? Hivyo Biblia imesema afichaye dhambi zake atafanikiwa, aziungamaye atasamehewa. Wewe unaficha makosa yako kwa Mungu, nafikiri utafanikiwa? Muulize jirani yako, hivi Mungu anafichwaga? Amesema anafichwaga wapi? Anafichwaga kwa namna ipi asione? Eh? Ni namna ipi unaweza kumficha Mungu mambo? Hebu nifundishe, maana sijawahi kuijua hiyo namna tangu nimezaliwa mpaka umri nilionao. Hebu niambie namna ya kumficha Mungu jambo asilione. Hebu nifundishe. We mjanja unajua kufichaga makosa yako, hutaki kutubu mbele za Mungu. Unafikiri Mungu haoni. Hebu nifundishe hiyo ujanja yako. Eh? Huyu amesema hamna. Wewe? Hebu nifundishe. Hamna. Wewe? Wewe? Kuna namna unaweza mficha Mungu? Unakuwa kama paka. Anakunywa maziwa, anafuta mdomo, sijanywa. Au kama kuku, anakula akimaliza anafuta mdomo hapo chini, sijala. Wewe unafanya dhambi alafu unakaa mbele za Mungu kwa ujasiri. Kama ni kutumika unaendelea kutumika wakati hujatubu. Wewe, Mungu hafichwi. Tengeneza. Madhara ni makubwa.
Mungu anapenda anayetengeneza, na Mungu anamuona mtengenezaji kama mnyenyekevu. Sema Mungu anamhesabu mtengenezaji kuwa ni mnyenyekevu. Lakini anayekataa kutengeneza na Mungu kwa toba, Mungu anaona kama mwenye kiburi. Wanyenyekevu, haleluya. Hawapo? Mbona mmenyamaza? Haleluya. Sasa Jumapili ile nimehubiri, nikasema hii wiki yote maombi ya toba. Hebu nikuulize wewe ambaye ulikuwepo kwenye ibada hiyo wiki hii ambayo tunamaliza Jumapili hii, sasa wiki inaisha, hebu nieleze unyenyekevu wako. Ulikuwa unatengeneza, uliendelea na shughuli zako? Ulimwonyesha Mungu unyenyekevu, ulimwonyesha Mungu kiburi? Ulimwonyesha Mungu nini? Kiburi. Acha, ni kwa madhara yako. Onyesha unyenyekevu kwa faida yako. Ingia kwenye maombi ya toba ya kumaanisha, sio toba ya kupapasa, ya kumaanisha. Sasa tunaenda kwenye maandiko. Tufungue Danieli 4. Danieli 4 mstari wa 29 mpaka wa 30. Danieli 4 29 mpaka 30. Umepata mteule wa Mwokozi? Neno la Mungu linasema baada ya miezi 12. Umepata? Acha nianze 28. Aya, nasema hayo yote akampata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12. Alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu. Kwa nini? Rudia, alisemaje? Kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa chake mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme wako umeondoka kwako. Ufalme umeondolewa, ufalme huu umeondolewa kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa mtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza, akafukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa majani kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Haya, nisikilize. Amen. Alikuwa anasema nini Nebukadneza? Hilo ni jumba lake la kifalme alilolijenga liwe enzi yake, amelijenga kwa nguvu zake na kwa uwezo wake. Akati neno la Mungu linasema utakapokwisha kuijenga nyumba na kukaa ndani yake na kuweka vitu vizuri, na utakapokula na kushiba, usije ukasema ni nguvu zangu na mkono wangu ulionipatia haya, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, yeye akupae nguvu za kupata utajiri. Mwambie jirani yako, mwambie unasemaga ni nguvu zako na uwezo wako. Mwambie Mungu akusamee. Kwa nguvu zako huwezi kubadilisha lolote, kwa uwezo wako huwezi lolote kama Mungu atahusika. Umeelewa? Muulize jirani yako, umeelewa? Muulize tena. Mwambie tena. Amesemaje? Kumbukumbu ya Torati 8 mstari kuanzia wa 11. Na neno la Mungu linasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo, Angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Utakapokuwa umefanyaje? Umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye tisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi yenye kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili kulifanya imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Nebukadneza akasahau, si ndio? Akasema ni nini kimempatia hiyo nyumba? Nguvu zake na mkono wake. Akiwa kwenye kuongea, haki yake ikapeperuka. Mwambie jirani yako, akiwa kwenye kuongea haki yake ikapeperuka, ikaota mabawa, ikaishia. Akabaki sasa aone kama kwa nguvu zake anaweza, kwa ujanja wake anaweza, hakuweza chochote. Akaenda kukaa msituni, akawa nyati wa porini, akala kama mnyama, akaota nywele zikawa kama za tai, kucha kama za mbuni. Ana uwezo wa chochote miaka 7. Kuna watu wamejikwaa kwa maneno ya vinywa vyao, na maneno ya vinywa vyao yamewaondolea haki juu ya mema yao. Usisifu akili yako wala nguvu yako, msifu yeye aliyekupa uwezo. Sema amen. Si amesema usije ukasema ni nguvu zako wala akili yako wala uwezo wako ndio uliokupatia utajiri, bali utamkumbuka nani? Anasema ng'ombe wakiongezeka, utakapojenga nyumba nzuri, pesa yako ikiongezeka, chochote unachofanikiwa, usije ukajisahau. Utakapokula ukashiba, ukacheua, usije ukasahau ukacheua maneno mabaya juu ya wenye njaa. Umesemaje? Kuna watu mabaya yamewafika kwa sababu walicheua waliposhiba mbele ya wenye njaa wanaopiga miayo, wakacheua maneno mabaya kwa sababu wao wamekula na kushiba, wenzao wana njaa wanapiga miayo, wao wakafikiri wana haki kuliko wanaopiga miayo, ndo wao wakafikiri wana haki zaidi, ndio maana Mungu kawapa wakashiba, wakaongea maneno ya kufuru, wakacheua vibaya mbele ya wenye njaa. Bwana akawageuzia miayo. Mungu anasema usije ukasahau kwamba yeye ndiye aliyekutoa kwenye huo utumwa, aliyekupitisha mahali ambapo ni pagumu penye nyoka za moto, aliyekutweza apate kukujaribu ili akutendee mema mwisho wako, aliyekulisha kwa mana ambazo baba zako hawajakula. Usije ukamsahau huyo, bali utamkumbuka, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Geukie jirani yako, mwambie, unalisikiliza neno la Mungu vizuri wewe? Au na wewe ni Nebukadneza mwingine wa kizazi hiki? Wewe unafikiri kizazi cha Nebukadneza hakipo duniani? Hakipo? Si alizaa watoto? Kile kizazi si kimeendelea duniani? Kwa hiyo ile roho ipo duniani. Ile roho ya tabia Nebukadneza ipo duniani. Na mtu anagonga kifua, utanifanya nini mangi? Ninao hela, nitakupasua. Oyo. Na umangi wako, kamtafute mangi sina yuko wapi ndio ujue. Hicho ni kizazi cha Nebukadneza. Mwambie jirani yako, utakapokula na kushiba na mema yakaongezeka, Na nyumba, mkajenga nyumba nzuri na mali zikaongezeka. Angalia usicheue vibaya mbele ya wenye njaa kwa maneno ya kinywa chako, usije ukapoteza haki ya mema yako. Umkumbuke Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekupitisha katika jangwa la mapito magumu, apate kukutweza kujaribu, ili mwisho akutendee mema. Umkumbuke, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Useme ni Mungu, ni kwa neema, sio ni mimi, ni wewe. Wakati wa jangwani ukuwa wewe, wakati wa juani ukuwa wewe, unajivuna ukuwa wakati wa kivulini. Sema Mungu Baba yangu, saidia moyo wangu usije ukatukuka nikakukosea wakati utakapokuwa umeniongeza na kunizidisha sana na kulikuza jina langu katika mema mengi. Bwana nisaidie nisije nikagafilika, nisije nikacheua mbele ya wenye njaa kwa maneno ya kufuru, katika jina la Yesu. Nina kuabudu, nina kuabudu, nina kuabudu, oh, nina. Tukaimbe katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza, katikati ya kituo cha moyo wangu,
Tembea ukipeleleza.
Hebu imba huo wimbo ukimaanisha mbele za Mungu.
Katikati, katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza.
Maanisha Mungu atembee kwenye moyo wako, apeleleze kama iko njia iletayo majuto, uovu wowote uliokuondolea haki juu ya mema yako, yeye akapeleleze, akasamehe huo uovu, akakuondolea hatia, ili akakuhesabie tena haki kwa neema kupitia damu ya Yesu.
Tembea ukipeleleza katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza katikati,
Katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza
tembea, katikati,
katikati ya kituo cha moyo wangu, tembea ukipeleleza.
tembea, Bwana gusa,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana,
gusa,
gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana,
gusa,
gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Naamini, naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa, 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 gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Inua mikono yako mbele za Mungu aliye hai. Sema, ewe Mungu uliye hai, ushikaye maagano na rehema kwa wakupendao na kuzishika amri zako, ninakisogelea kiti chako cha rehema na neema kwa kibali cha damu ya thamani ya Yesu aliye hai. Ninanyenyekea na kutubu mbele zako. Naomba unisamehe uovu wangu wote ulioniondolea haki juu ya mema ulionikusudia. E Mungu, naomba unisamehe.
Samehe kwa damu ya Yesu uovu wa maneno ya kinywa changu yaliyojiinua, yaliyojisifu, yaliyokufuru. Nisamehe Bwana, samehe Baba uovu wa matendo yangu, uovu wa njia zangu. Samehe Mungu uliye hai, mimi ni mwenye dhambi, nakubali makosa yangu yote yaliyoonekana mbele zako, hayo yaliyoniondolea haki juu ya mema ulionikusudia, hata nikapoteza ule uwezo wa kupata mema, hata nikapoteza kile kibali katika mema, hata nikapoteza njia za mema yangu, hata nikapoteza nafasi ya mema, hata nikapoteza ustawi na kukutana na ukame, hata nikapoteza neema ya kunistahilisha kwenye mema yangu. Nisamehe Bwana. Neno lako linasema unayafuta makosa yangu kwa ajili yako mwenyewe Mungu, na hautaikumbuka dhambi yangu tena. Nanyenyekea, napondeka moyo, nararua moyo mbele zako Mungu uliye hai, kwa toba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Kwa damu ya Yesu ukaondoe huo uovu na madhara yake yote. Kwa damu ya Yesu ukaniangalie kupitia damu ya Yesu, unirehemu, unikubali, ili ukanihesabie tena haki kwenye mema kwa neema, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda kwenye toba mbele za Mungu aliye hai. Peleka moyo wako, maanisha mbele za Mungu aliye hai. Korobo shakarabashanta korobo yandarabosa yarima yandariposa rima shantarabosaika korobo shantarabo yandarabasaya. Samehe Mungu aliye hai. Natubu kwa ajili ya nafsi yangu, natubu pia kwa ajili ya kila nafsi iliyo mbele zako mahali hapa, na kwa ajili ya nafsi inayofuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao. Rabo shakarabashanta korobo yandarabosaya. Samehe ule uovu uliotuondolea haki juu ya mema yetu uliotukusudia. Samehe Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabo yandarabasaya. Maneno ya vinywa vyetu yamekuwa ya makufuru kama ya Nebukadneza. Rabo shakarabashanta. Nebukadneza alijisifia uwezo wake na nguvu zake na mkono wake kwamba ndio ameweza kujenga jumba hilo la kifahari la kifalme. Wakati wewe umesema katika Kumbukumbu ya Torati 8, Baba, tutakapofanikiwa, tutakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, tutakapokula na kushiba, na pesa itakapoongezeka na mifugo itakapoongezeka, tusiseme ni kwa uwezo wetu wala nguvu zetu wala ni mkono wetu uliotupatia hayo, wala tusiseme ni kwa akili zetu, bali tukukumbuke wewe uliyetutoa katika jangwa na katika utumwa wa Misri. O raboshaka, tukukumbuke wewe utupae nguvu za kupata utajiri. Samehe tulipochukua utukufu wako Bwana, tumechukua utukufu wako katika mambo mengi, pale ulipotusaidia, pale ulipotuwezesha, pale ulipotupigania, tumechukua utukufu wako kama Nebukadneza. Samehe Bwana. Rabosha karabashanta Kuria Masaya rebo yandariposa rima shantarabosaika. Rehemu Bwana, samehe Mungu wa rehema, achilia huruma zako Baba, ondoa huo uovu kwa damu ya Yesu, ondoa uovu kwa damu ya Yesu. Rabosaika riposa. Omba, omba toba mbele za Bwana, omba, omba, ambie Mungu akasamehe uovu, ambie Mungu achilie rehema zake. Oh, moyo wako usikie kwamba we ni mwenye dhambi, ili uende kwa toba mbele za Mungu. Mungu anaangalia waliokubali makosa yao na kuyatubia mbele zake, hao wanasamehewa, hao wanafanikiwa, bali wazifichao dhambi zao wasamehewe. Ambie Baba, mimi ni mwenye dhambi. Raboshakarabashanta. Ndio uovu wangu umenigharimu na kuniondolea haki juu ya mema yangu.
Samehe Bwana, ambie uovu wangu umeniondolea haki juu ya mema yangu, hata sioni njia ya mema, nimeipoteza njia ya mema yangu. Ambie samehe Baba, nimepoteza ule uwezo wa kupata mema. Samehe Bwana, nimepoteza ile neema kunistahilisha kwenye kupata mema, nimepoteza nafasi ya mema, nimepoteza ustawi nikapatana na jangwa. Samehe kwa damu ya Yesu Kristo. Korobosha karabayanda, samehe Bwana, ambie nimepoteza ile neema ya kibali, nimepoteza haki ya kibali cha mema. Rehema Mungu wa rehema, samehe kwa huruma zako, samehe kwa damu ya Yesu. Korobosha karabashanta korobo yanda rabosa ikarima yanda riposa rima shanta uria mama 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 ripa pa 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 rabo yanda rabosaika rima yanda riposa rima shanta rabosaika korobo shanta rabosaya korobo shakarabayanda kuria makora rabosaya rima yanda riposa rima shanta rabosaika korobo shanta rabosaya kuria mashakarabayanda. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatubu mbele zako Bwana kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili ya nafsi ya kila mmoja. Samehe uovu wetu Bwana, ule uovu uliotuondolea haki juu ya mema uliokusudia na kuiamuru katika maisha yetu na vizazi vyetu. Samehe uovu Mungu kwa damu ya Yesu. Tumekosea Baba, tumekosea, samehe kwa damu ya Yesu. Uovu Mungu umetuondolea haki juu ya mema, samehe kwa damu ya Yesu. Tukapoteza njia ya mema, tukapoteza haki juu ya mema, tukapoteza uwezo wa kuyapata mema, tukapoteza neema iliyotustahilisha katika mema. Samehe kwa damu ya Yesu. Tukapoteza ustawi, tukapoteza kibali cha mema. Samehe Mungu kwa damu ya Yesu. Samehe ule uovu Bwana, samehe kwa damu ya Yesu Kristo. Rabo shaka, neno lako linasema mwenye haki aiachapo haki yake, matendo yake ya haki halitakumbukwa hata moja, na mwenye haki haki yake haitamwokoa siku ya kukosea kwake. Tusamehe Baba, tumekubali makosa yetu, tumekubali sisi ni wenye dhambi. Turehemu Mungu kwa damu ya Yesu aliye hai. Rabo yandariposa Huria mashantarabosaika korobo shantarabosaya rima yandarabasaika. Turehemu Bwana, samehe kwa damu ya Yesu, ukarejeshe kwa kila mmoja wetu ile haki ya mema iliyopotea. Rejesha Mungu ule uwezo wa kupata mema ulioondoka juu ya nafsi ya mtu. Oh Baba, achilia kwa rehema tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ile njia ya kupata mema, maana umesema Mungu uliye hai utatushauri, utatuonyesha njia tutakayoiendea. Baba, turejeshe tena neema ya njia ya mema kwa damu ya Yesu. Rehemu Bwana, ukaturejeshe tena njia ya kupata mema inayotupasa kuiendea ili tupate mema katika jina la Yesu. Rejesha tena ile neema ya kutustahilisha katika mema ulipotukusudia. Rejesha tena nafasi ya mema, rejesha tena kibali cha mema, rejesha tena ustawi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Omba mbele za Bwana, ambia Mungu kwa rehema akakurejeshe tena, akakurejeshe tena, akakurejeshe ile haki ya mema uliyopoteza, ile haki ya kufanikiwa, ile haki ya ustawi, ile haki ya kuinuliwa, ile haki ya kupita katika njia zenye mema. Omba mbele za Bwana. Kuria masa koroboshaka. Mungu akurejeshe tena kibali cha kupata mema, upate kibali tena katika mema, upate kibali tena katika mema, upate tena neema ya kukustahilisha kupata mema katika jina la Yesu. Neema iliyokuwa inakustahilisha kupata mema, oh Mungu akurejeshe ile neema tena, kile kibali katika jina la Yesu. Mungu akurudishie tena ule ustawi, Mungu akurudishie tena ile njia inayokufikisha katika mema, akurudishie njia isiyokuwa na majuto, njia isiyo na majuto.
Njia ambayo haina kilio, njia yenye mema, njia yenye furaha, njia yenye mema Mungu aliyokuandalia irejeshwe mbele yako tena. Nafsi yako iingie tena kwenye njia ya mema, nafsi yako ielekee kwenye njia ya mema. Mungu airudishie nafsi yako njia ya mema, na nafsi yako ianze safari katika njia ya mema, ili uyapate mema, ili uyafikie yote yaliyoamriwa na Mungu mema katika maisha yako na katika utumishi wako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sante Mungu mwaminifu. Rabosha karabashanta korobo yandarabosaya. Mungu airudishie nafsi yako ule uwezo wa kupata mema, ule uwezo wa kupata mema, ule uwezo wa kupata mema ulioondoka ndani yako. Mungu aurudishe tena kwa utukufu wake katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Kuria masaya korobo shanta rabayanda, katika jina la Yesu aliye hai. Sante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Hebu mshukuru Mungu aliye hai kwa ajili ya hayo aliyokusikizisha leo na neema aliyokuachilia leo. Mungu amekuachilia vitu vya thamani ndani yako. Mwambie Mungu asante. Amekutia ufahamu ambao kuna wengi hawajaupata kwenye maisha yao, lakini Mungu amekutia ufahamu wa kusaidia. Mshukuru Mungu aliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie Mungu asante. Kuria Masai Rabosha Karabayanda. Asante kwa uaminifu wako. Asante Mungu.